Hii leo Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa China Xi Jinping waonya China wanaonyana vikali kuhusu Taiwan. Kenya imetia saini mkataba na Ethiopia ambao utaiwezesha nchi hiyo kununua umeme wa bei nafuu kutoka kwa jirani yake wa kaskazini kwa miaka 25 ijayo.
Hali ya maisha kivyangu ni ngumu zaidi. Wateja wengi wamepotea. Unga alikuwa anunua shilingi 100, sasa imefika 200. Mtu anashindwa kununua. Unaleta vitu kwa duka vinakaa tu. Isitoshe, tukiangalia mambo ya maisha imerudi nyuma. Kulipokuwa na COVID watu wengi wamefutwa kazi, wengine wamesimamishwa, kampuni zimefunga.
Katika kuelekea uchaguzi mkuu wa Kenya Agosti 9, leo katika mfululizo wa makala maalum tunaangazia kilio cha Wakenya kuhusu ugumu wa maisha na ahadi zilizotolewa na wanasiasa kutuliza makali ya gharama za maisha. Lakini kwanza ni muktasari wa taarifa za habari za dunia na Isabela Mwagodi.
Shukran Caro Robi. Kambi ya Umoja wa Mataifa imelipuliwa kwa bomu la petroli huko Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku maandamano yakizidi kuwa mabaya dhidi ya Umoja wa Mataifa. Taarifa zaidi na Abdalla Zungu.
Vituo vingine viwili vya kulinda amani vililengwa pia siku ya Alhamisi. Takwimu za majeruhi hazikufahamika mara moja. Tangu Jumatatu, waandamanaji wamekuwa wakishutumu Umoja wa Mataifa kwa kutowalinda raia dhidi ya takriban makundi 100 yenye silaha mashariki mwa nchi, ikiwa ni pamoja na kundi ambalo lina uhusiano na kundi la Islamic State. Msemaji wa Umoja wa Mataifa anasema waandamanaji hao wameshirikishwa na vikundi vya wanamgambo wa Maimai vilivyoundwa kwa madhumuni ya kuwalinda wanavijiji. Wimbi la hivi majuzi la mashambulizi limesababisha mauaji ya mamia na maelfu ya wakazi wamehama makazi yao.
Serikali ya Nigeria inasema itatoa vikwazo kwa shirika la utangazaji la Uingereza la BBC kutokana na filamu iliyotayarishwa na kipindi chake cha uchunguzi cha Africa Eye kuhusu genge wanaojiita wababe wa kivita wa Zamfara kaskazini magharibi mwa Nigeria. Waziri wa habari wa nchi hiyo anadai kwamba filamu hiyo inatukuza vitendo vya watu wenye silaha ambao wamewatia hofu wakazi katika eneo la kaskazini mwa nchi kwa miaka mingi. Katika taarifa yake, BBC ilisema Africa Eye hujishughulisha na masuala yenye utata katika nchi mbalimbali. Pia ilisema kuwa taarifa hiyo iliangazia maslahi ya umma. Iran imewanyonga watu 32 katika wiki iliyopita kulingana na shirika la haki za binadamu la Iran, ikiwa ni pamoja na wanawake watatu waliopatikana na hatia kwa kuwaua waume zao. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Mmoja wa wanawake hao watatu walionyongwa alikuwemo Soheila Abadi aliyeolewa akiwa na umri wa miaka 15. Shirika la haki za kibinadamu la Iran zinasema kuwa miaka 10 baadaye alimuua mumewe. Mahakama iliyomhukumu kifo ilisema kwamba ilikuwa juu ya migogoro ya kifamilia. Mashirika ya haki za kibinadamu ya Iran na mashirika mengine ya haki za binadamu yanasema kuwa unyanyasaji wa nyumbani mara nyingi umechangia katika mauaji hayo yanayofanywa na wanawake kwa waume zao. Shirika la Amnesty International linasema Iran imekuwa ikitekeleza hukumu ya kifo kwa kasi ya kutisha mwaka huu.
Na mahakama kuu nchini Kenya imeamuru mteule wa wadhifa wa makamu wa rais Rigathi Gachagua kurejesha takriban dola milioni 7 ambazo ilisema ni mapato ya ufisadi. Hakimu alitoa uamuzi huo kwamba pesa hizo zilitokana na mashirika ya serikali. Mgombea mwenza huyo wa mgombeaji urais William Ruto alisema uamuzi huo ulichochewa kisiasa na ulikusudiwa kutatiza ugombeaji wa chama chake katika uchaguzi wa mwezi Agosti. Amesema atakata rufaa. Hii ni BBC.
Muktasari wa taarifa ya habari za dunia umesomwa na Isabela Mwagodi. Msikilizaji, ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na kwenye Facebook BBC Swahili, ambako pia unaweza kutuachia maoni yako. Tukipata nafasi tutayasoma maoni hayo. Na vile vile msikilizaji, tunapatikana matangazo haya kupitia redio shirika mbalimbali Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu. Karibu tena msikilizaji, mimi ni Caro Robi. Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa China Xi Jinping wameonyana vikali kuhusu Taiwan. Katika mazungumzo kwa njia ya simu yaliyodumu kwa zaidi ya saa 2, Rais Biden alimweleza Bwana Xi kuwa Marekani inapinga vikali hatua zozote zisizohusisha pande zote katika kubadilisha hadhi ya Taiwan au kuhujumu uthabiti wake. China kwa upande wake inasema kwamba Rais Xi amemweleza Bwana Biden kuheshimu uhuru wa kujitawala wa China, akimwonya kuwa wale wanaochezea moto matokeo yake yatakuwa tu kuungua. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Wasiwasi juu ya suala hilo umeongezeka wakati kukiwa na tetesi za mpango wa spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi kuitembelea Taiwan. Lakini hata hivyo, wizara ya mambo ya nchi za nje ya Marekani imesema kuwa spika Pelosi mpaka sasa bado hajatangaza kuwepo kwa safari yoyote. Lakini China imeonya kwamba kutakuwa na matokeo mabaya iwapo spika huyo wa Marekani ataendelea na mipango ya safari hiyo. Iwapo ziara hiyo nchini Taiwan itafanyika, spika wa bunge Nancy Pelosi, ambaye kisheria ni mtu wa pili kuweza kukalia kiti cha urais nchini humo baada ya makamu wa rais, atakuwa ni mwanasiasa wa ngazi ya juu ya Marekani kuitembelea Taiwan tangu mwaka 1997. Kwa upande wake, msemaji wa ikulu ya Marekani Karine Jean-Pierre ameelezea kwa ufupi kuhusiana na mazungumzo ya njia ya simu ya viongozi hao.
They had a very direct conversation,
Walikuwa na mazungumzo ya wazi yaliyofikisha ujumbe moja kwa moja na kwamba wamekuwa wakijuana kwa muda.
and that they've known each other for some time. President Biden has known President Xi for about 4 decades.
Rais Biden amekuwa akimjua Rais Xi kwa miongo minne.
This is a relationship that they've had for some time, and again, it was a direct conversation.
Uhusiano huu walikuwa nao kwa muda na tena yalikuwa mazungumzo ya moja kwa moja.
Katika mazungumzo yao hayo kwa njia ya simu, Rais Joe Biden na mwenzio wa China Xi Jinping walijadili pia juu ya maandalizi ya uwezekano wa kufanya kwa mkutano wao wa ana kwa ana. Wakati Rais Biden alipokuwa makamu wa rais, alihusika na kuandaa ziara ya rais wa China nchini Marekani mwaka 2015, lakini tangu alipoongoza taifa hilo, viongozi hao wawili bado hawajakutana ana kwa ana. Wakati viongozi hao kutoka katika nchi zenye uchumi mkubwa duniani wakifanya mazungumzo yao kwa njia ya simu, uchumi wa Marekani unaelezwa kudorora kwa robo ya pili mfululizo na kusababisha hofu ya kuporomoka kwa uchumi katika nchi hiyo ambayo inaelekea kwenye uchaguzi muhimu wa mwezi Novemba. Pato la taifa limeshuka kwa asilimia 0.9 kufuatia kushuka kwa kiwango kikubwa katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo ya mwaka. Lakini hata hivyo, Rais Biden ametetea hali ya uchumi wa nchi hiyo kwa sawa.
Now, there's no doubt we expect growth to be slower than last year and over the rapid clip we had.
Hakuna shaka kuwa tunatarajia ukuaji wa uchumi wetu kuwa dhaifu kuliko ilivyokuwa mwaka uliopita.
But that's consistent with the transition to a stable, steady growth and lower inflation.
Kushuka kwa uchumi ambao tunaushuhudia kwa sasa ni njia mwafaka ya uchumi wetu kuwa thabiti tena na kuanza kuinuka huku viwango vya mfumuko wa bei vikipungua.
There's going to be a lot of chatter today on Wall Street and among pundits about whether we are in a recession. But if you look at our job market, consumer spending, business investment, we see signs of economic progress in the second quarter as well.
Leo tutashuhudia mjadala mkali katika masoko ya hisa, huku wachanganuzi nao wakihoji ikiwa uchumi wetu unadorora. Lakini ukiangalia katika nafasi za uajiri, uwezo wa watu wetu kununua bidhaa na uwekezaji katika biashara, tunashuhudia maendeleo makubwa ya kiuchumi katika robo ya pili ya mwaka.
There's going to be a lot of chatter today on Wall Street and among pundits about whether we are in a recession. But if you look at our job market, consumer spending, business, we see signs of economic progress in the second quarter as well.
Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kiuchumi wameeleza kuwa mara ya mwisho kuonekana kwa mfumuko wa bei kama ilivyo sasa ni katika miaka ya 80.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Kenya imetia saini mkataba na Ethiopia ambao utaiwezesha nchi hiyo kununua umeme wa bei nafuu kutoka kwa jirani yake wa kaskazini kwa miaka 25 ijayo. Peter Mwangangi anao maelezo zaidi.
Nchi hizo mbili, Ethiopia na Kenya, zimekuwa zikijadiliana kuhusu mkataba wa ununuzi wa umeme tangu mwaka 2012 kupitia kampuni zao za usambazaji umeme, na tangu wakati huo zimeshirikiana kuweka tayari njia ya kusambaza umeme kwa pamoja. Katika taarifa, kampuni ya usambazaji umeme ya Kenya Power inasema bei na ushuru waliokubaliana uko kiwango mwafaka na soko la kawi, na ikaongeza kuwa hatua hiyo itawawezesha Wakenya kunufaika kwa kupata kawi kwa bei nafuu. Hata hivyo, hakujatolewa maelezo ya kina kuhusu hilo. Kwa mujibu wa mkataba huo, Kenya itanunua megawati 200 za kawi katika kipindi cha awali cha miaka 3 na kisha kiwango hicho kuongezwa hadi kufikia megawati 400 katika kipindi cha miaka 22 iliyosalia ya maafikiano hayo. Hatua hiyo itaiweka kampuni ya kuzalisha umeme inayomilikiwa na serikali Ethiopia Electric Power kuwa msambazaji wa pili wa umeme kwa ukubwa nchini Kenya baada ya kampuni ya kuzalisha umeme ya Kenya KenGen ambayo ina uwezo wa kuzalisha umeme wa takriban megawati 1800. Gharama ya umeme imepanda sana nchini Kenya katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, huku raia pamoja na makampuni yakilalamika kuwa mabadiliko hayo, bei ya umeme ilipunguzwa kwa asilimia 15 huku kukiwa na ahadi ya kupunguzwa hadi asilimia 33.
Na msikilizaji, namwona Ngalama Maluta, mkazi wa Isolo, Magu, Mwanza, Tanzania, kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema Kenya kutia saini na Ethiopia ni jambo jema na watakaonufaika ni raia wote kutoka pande zote mbili. Asante sana Golgota Magabe Mkono wa GGM Unit Geita, Tanzania, anasema na washauri wa Kenya kufanya maamuzi sahihi katika uchaguzi ujao ili atakayeweza kuongoza aweze kuongoza kuwaletea maendeleo zaidi. Asante sana kwa maoni yako msikilizaji ambao unaendelea kututumia kupitia ukurasa wetu wa Facebook.
Kisiwa cha Migingo ni mojawapo tu ya visiwa vingi katika ziwa Victoria, ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini katika miaka ya nyuma kumetibuka mgogoro wa umiliki wa kisiwa hiki baina ya taifa la Kenya na Uganda, mgogoro ambao bado unatokota hadi sasa. Takriban Wakenya 49 wanaoishi mahali hapo watapata fursa ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa taifa la Kenya. Mkataba wa maelewano uliotiwa saini mwaka 2009 pamoja na uwepo wa vikosi vya usalama kisiwani humo kumeleta angalau hali ya utulivu, lakini baadhi ya wakaazi hususan wavuvi bado wanalalamikia ukosefu wa usalama, wakitumai kuwa serikali ya awamu ijayo nchini Kenya itasaidia kutegua kitendawili hicho. Mwanahabari wetu Francis Ontomwa alikutana na kuzungumza na baadhi ya Wakenya wanaoishi kisiwani humo.